Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nimekuja na kitu ambacho ni kama shida kwa watu wengi. Ni kutokana na ngozi kuwa kavu. Nilikuwa nataka nionyeshe mafuta mazuri hata kama unatumia losheni kali. Mafuta mazuri kwa ajili ya kulainisha ngozi yako na kuwa yenye mvuto. Mafuta ya Vaseline. Huwa kuna Vaseline for men, yote ni sawa, yote ni Vaseline na yote yanafanya kazi vizuri. Unaweza ukaona ndani ni vile tu ametenganisha for men, but yote yanafanya kazi vizuri. Unachotakiwa kukifanya, unakuwa unachukua tu kiasi kidogo cha mafuta. Baada ya kuwa umeshapaka mafuta yako ambayo unapaka kama ni losheni, ushapaka mwilini mwako, kuna sehemu ambazo zinakuwa kavu, hasa kwa watu wanaotumia cream, ngozi inakosa afya, inakuwa kavu. Sometimes unakuta mtu aliyetumia sana cream anapata ile michirizi ya kijani. Sasa jitahidi ngozi yako kuwa inakuwa moisturized, na mafuta mazuri kwa kumoisturize ngozi yako ni haya Vaseline. Vaseline ni mafuta mazuri sana na yanafanya kazi vizuri sana kama ukichukua ukachanganya na mafuta ya nazi. Nikaonyesha mafuta ya nazi ambayo mimi napenda kutumia. Mimi mafuta ambayo napenda kutumia, huwa napenda kutumia Tracer ya nazi au hii Minara, ni mazuri sana. Unachotakiwa kukifanya, unachukua kiasi kidogo cha mafuta ya Vaseline. Kama ushapata ile ngozi ya kijani, unachukua mafuta kidogo ya Vaseline, unachanganya na mafuta yako ya nazi yoyote yale, hata kama parachuti yoyote yale, lakini mimi huwa napenda Tracer na Minara. This is the best mafuta napenda sana. Hata mwanangu Minara ndo huwa anatumia na ngozi yake ni nzuri sana. So unachotakiwa kukifanya, unakuwa unachukua kiasi kidogo cha Vaseline, unachanganya na mafuta ya nazi, unapaka kwenye miguu yako na mikono ili kufanya ngozi iendelee kuwa na unyevunyevu. Maana losheni kali nyingi unakuta ni kavu kutokana na makemiko na nini, ndio maana unakuta ngozi inakuwa kavu, inakuwa kama imekakamaa, inajikunja, ni kutokana na kukosa unyevunyevu. Hivyo unaweza ukatumia mafuta haya na yakakusaidia vizuri. Nicho tu nitaka kushare na nyie, ninawapenda sana na nashukuru kwa support yenu mnayonionyesha. Mungu awabariki sana. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yangu ili kupata video nyingi zaidi, na unapo subscribe bonyeza kile kialama kama cha kengele ili unakuwa unapata taarifa kuwa Neema ametoa video mpya. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Ni hicho tu nitaka niwaoneshe. Bye.